Kizazi kinawasha, kinauma, kinawasha, kinauma. Nishakupima, pole sana kaka. Una wapenzi wengi eh? Wapenzi wengi ni watoe wapi dokta? Nina mpenzi mmoja tu, Stella. Basi umshauri naye aje apime, maana kakupaka UTI vibaya mno.
Hadi kwenye kishundu.
Sio kwenye kishundu tukakupaka UTI hadi kwenye visigino. Usitoe macho kaka, sikutanii. Huyo mpenzi wako sijui tu alikuwa na nia gani. Alitaka kupindishe kizazi kabisa. Maana si kwa UTI hayo, kakupakaza UTI kama hana akili timamu. Yaani hapa hadi nawaza, sijui nikupe dawa zipi tu ambazo zinaweza kukusaidia. Maana UTI ni nyingi sana, nyingi mno. Aisee, nyingi sana. Zinafika 3000. Yaani ni bora hata zingekuwa hizo 3000. Wewe za kwako zimezidi, zimepitiliza, ni maelfu kwa maelfu, hata namba tu hazisomeki. Ndio maana nimekwambia we kaka, huyo mpenzi wako alitaka akupindishe kizazi moja kwa moja. Hello, Stella, Stella. Binti mshenzi sana yule, kunyangishi zake. She wanted to take away my reproduction system. Alitaka kuniharibia uzazi yule. Kweli UTI hata buku 3000 mimi nikajua labda zinafika hata 3000. 3000 hazisomeki namba kabisa, kumbe ni maelfu kwa maelfu. Aisee. Sasa unanisaidiaje daktari? Usijali kaka, nitakupa tiba. Asiupo hospitali bwana, but I have to think about a better treatment for you, kwa sababu hizo UTI zimezidi, zimepitiliza. Lazima nikaongee na mkuu wangu anipe maelekezo ni dawa gani nikupe ili zikusaidie. Na pia ndio maana nimekushauri, nenda mwambie mpenzi wako naye aje apime, kama ni tiba mpate wote, kwa sababu tukikutibu wewe ukapona, ukirudi tena mchezo ndo ule ule, unakuwa unacheza na UTI tu. Dokta, angalia usalama wangu mimi, acha kumzingatia Stella, achana na Stella. Mimi kwa Stella sitafika tena, shikanyagi, shirudi tena pale. Hata itokee mtu aje anibane prize na masharubu kwenye masharubu haya ayavute na prize, shikanyagi kwa Stella ndo buu nabu. Wewe angalia usalama wangu mimi, nipate tiba nipone, mambo mengine mimi hayanihusu. Stella atakuja kwa wakati wake. Lakini si bado mnadeti jamani, si mpenzi wako?
Mechi gani?
It is better ukamshauri naye afike kituo cha afya apate tiba, kwa sababu kama wewe tu uliyeambukizwa uko na hali mbaya hiyo, nahisi yeye atakuwa na hali mbaya zaidi. Kaoja yule. Lakini daktari, mi I can't go again to the Stella. Sijui Kiingereza changu kiko sawa au ni download application ya Ticha Zungu nijifunze zaidi. Mimi siwezi kurudi tena kwa Stella kama nilivyokuambia daktari. Wewe nipeni tiba, mimi nipone, niondoke nikafanye shughuli zangu. Kila mbuzi itakula urefu wa kamba yake. Yeye atakuja kwa wakati wake. Okay, sawa. Ngoja mimi nipeleke hivi vipimo kwa mganga mkuu, halafu yeye ndo atashauri sasa ni dawa gani inayofaa upewe. Hamna noma shega. Ukiwa wenda nyumbani mama o, ukiwa wenda nyumbani baba o, kamwambie Stella siwezi kufika, kamwambie Stella siwezi kufika. Sirudi tena kwa Stella, alitaka kunikwangua kizazi. Na vibe la kuimba, alafu ile pale shi keyboard na kompyuta ile naweza nikarekodi hit song hapa hapa ndani. Ngoja niichezee. Mwantumu, mimi mwenzako hata sijui nimekuwaje shoga yangu. Yaani sijui nimerogwa, sijui nina mashetani gani. Napenda wababu. Napenda wababu mimi kupitiliza. Ameanza kuchanganikiwa huyu. Kaanza kuchanganikiwa Stella jamani. Stella, hebu acha kuvuta sigara. Sigara zinakupeleka pabaya we binti. Bado mdogo hivyo, miaka 23 tu tayari ushaanza kupalamia wazee. Wewe na wazee wapi na wapi? Eti huo mchezo umeanza lini? Jamani, sio sigara hizi Mwantumu, ni hisia tu mwenzako zimenipanda. Ndio maana nimekwambia sijui nimerogwa, maana sio katika hali ya kawaida. Eti unakuta tu napenda the way wanavyonuka vile ugoro, makoti yao wanavyonuka tumbaku, basi mimi najisikia raha mwenzio. Ufanye uolewe sasa. Na Shemtoi sijui unamwachia nani? Hata simuwazi kwa kweli. Hapa kichwani nasikia tu sauti zinaita wababu, wababu, wababu. Napenda wababu Mwantumu. Sio wababu tena, sema mbabu. Upate mbabu wako mmoja ambaye yuko single, uolewe naye utulie. Aka mmoja sitamuweza kwa kweli. Huo malaya sasa. Elewa Kiswahili nawe. Nimekwambia napenda wababu, sio mbabu. Mbabu mimi nimpeleke wapi? Makubwa. Stori zako za leo sizielewi ujue Stella. Alafu usikute siku ile usiku nakwambia unifungulie mlango nikupe umbea unanikatalia. Mle ndani ulikuwa na baba yangu, kwa sababu viatu vyake niliviona pale nje. Na siku ile babangu hakulala nyumbani. Kuwa makini, kuwa makini Stella. Mama yangu akija kujua unamfanyia ujinga wa namna hiyo, mimi nakwambia urafiki utakuwa unaisha siku hiyo hiyo, hata kuacha salama.
23. 23.
23, itika basi, naitika mwenyewe. 23, kweli nimekubali kuishi kwenye jumba la manyanyaso kama hili. Nimekubali kuishi maisha ya fedheha kama haya. Rafiki zangu ananishauri vizuri, bwana, unagong'ondwa, ondoka hapo kwa Bikachala atakuja kukuua, lakini mimi sitaki kusikia. Je, niondoke niende nikaishi maisha ya mtaani ya kusebenza au niendelee kung'ata humu ndani? Kwa sababu milo ya chakula nakula kama kawaida, lakini manyanyaso ya kuteswa ya kuishi kama houseboy ndio ambayo ananipa wasiwasi. Niondoke niendelee kuishi? 23, 23 na kuita itika. Lakini ngoja niyasikilize maneno ya wahenga yanayosema kwamba mvumilivu ndiye hula mbavu. Anakula mbavu kweli? Mvumilivu hula mbavu. Huo msemo ndo nakaa hivyo, hauna bwebwaja. Mvumilivu ndo hula mbavu, hivyo hivyo mbavu. Mimi nitavumilia hadi nihakikishe nakula mbavu za Bikachala.
We Kitundu.
Abe,
Haya, njoo uoshe hivi vyombo. Umemwachia nani hapa mshenzi wewe?
aoshe nyani.
Njoo uoshe vyombo.
Ila hati ya ndoa sasa, shemeji, tunafanya nini? Maana pale tayari washatufukuza hivyo, wametuambia tusirudi pale bila hati ya ndoa, na hati ya ndoa wewe tayari ushainajisi. Tufanye nini? Mimi kwa kweli shemeji, sina ushauri kabisa katika hilo. Kama wale mabwana wameng'ang'ana kwamba hii kesi haiwezi kuendeshwa bila hati ya ndoa, kwa kweli mimi cha kushauri sina zaidi tu hapo nitakwambia turudi kijijini tukaendelee kufanya shughuli zetu. Anabwabwaja huyu. Matonya, safari hii mimi kijijini sirudi bila mke wangu Bikachala. Piga kuua. Sirudi kijijini bila Bikachala. Mimi sio mbwela hata kiasi hicho. Nije mjini hovyo hovyo tu. Nimemfuata mke wangu Bikachala. Kama kesi itashindikana nitarudi naye kibabe. Narudi kijijini na mke wangu Matonya. Unataka kupoteza muda wako shemeji. Dada ameshajipata sasa hivi anaishi maisha mazuri huku mjini. Hawezi kukubali kamwe kurudi kijijini kirahisi namna hiyo. Ndio maana mimi nakwambia unapoteza muda. Kama utaendelea kupoteza muda huku, basi mimi niache nirudi kijijini nikafanye shughuli zangu za shamba zinalala. Nyamaza Matonya, useku ni gutira. Useku ni gutira. Matonya, useku ni gutira. Hey! Useku ni gutira. Yani mwendo wangu na mdundo ni sawa sawa. Usinipigie kelele Matonya. Kama ulivyo najisi karatasi yangu, ndivyo hivyo hivyo tutakavyoshirikiana mwanzo mwisho katika kumrudisha mke wangu kijijini. Twende kwa Bikachala, mshenzi mkubwa.
Stella mpumbavu sana yule binti. Yaani kuishi naye wiki moja tu kanipakaza UTI mwili mzima. Alitaka kuntoa kizazi maskini. Dogo password hapa. Ukiwa wenda nyumbani dada o. Ukiwa wenda nyumbani kaka o. Kamwambie Stella siwezi kufika. Kamwambie Stella siwezi kufika. Sirudi tena kwa Stella. Shikanyagi, mimi sio kupakazwa UTI ovyo ovyo tu. Mshenzi mkubwa yule. Stella, kizazi changu mimi ni expensive sana. Huwezi ukakitoa kirahisi hivyo. Ukiwa wenda nyumbani mama o. Ukiwa wenda nyumbani baba o. Kamwambie Stella siwezi kufika. Sirudi. Kamwambie Stella siwezi kufika. Shikanyagi tena nyumbani kwake. Shenzi mkubwa. Nani?
Mimi Dr. Sengo naingia.
Aha, Shega ingia.
Aise, mbona nasikia sauti za mdundo wa mziki, vurugu nyingi humu ndani, imekuwaje? Na nani kakuruhusu ukae kwenye kiti cha daktari? Wewe sehemu yako ni kule kitandani.
Yaani nilikuwa nachezea keyboard kidogo mzee.
Unachezea keyboard? Unachezea keyboard kivipi yani?
Sikiliza.
We, hebu zima. Zima kwanza. Kwa hiyo umeweka mziki humo, si ndio?
Yeah, but for temporary use, nikitoka hospitali nafuta.
Stupid boy.